Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mpaka kufikia tarehe 28 Februari mwaka 2019, mfuko mpya wa PSSSF ulikuwa umekamilisha kulipa malimbikizo ya deni la wastaafu lililorithiwa kutoka mfuko wa PSPF, ambapo jumla ya wastaafu 9,971 wamelipwa stahiki zao zilizofikia kiasi cha shilingi bilioni 888.39. Aidha, mfuko umekamilisha mfumo wa ulipaji mafao utakaowezesha kufanya malipo katika ngazi ya mkoa na hivyo kuwezesha mfuko kulipa mafao ndani ya muda uliowekwa kisheria wa siku 60 tangu mwanachama anapowasilisha madai. Mheshimiwa Mwenyekiti, mifuko ya hifadhi ya jamii inaendeshwa kwa mujibu wa sheria ya Bunge iliyoanzisha mfuko husika. Sheria hiyo pamoja na mambo mengine inasimamia muundo wa utawala na mfumo wa maamuzi na usimamizi wa uwekaji wa fedha za mfuko. Aidha, sheria inaipa bodi ya wadhamini ya mfuko jukumu la kusimamia uwekezaji wa fedha za mfuko kwa uhuru. Hivyo basi, si kweli kwamba serikali inaweza kuingilia uendeshaji wa mfuko au kufanya maamuzi ya uwekezaji ikiwemo kukopesha taasisi au watu binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mifuko ya hifadhi ya jamii imekuwa ikitoa mikopo yenye masharti nafuu kwa wanachama wake kupitia vikundi vya kuweka na kukopa SACCOS katika maeneo ya kazi. Kwa mujibu wa mwongozo wa uwekezaji wa mifuko ya hifadhi ya jamii wa mwaka 2015, mifuko inaweza kutoa mikopo kwa SACCOS hadi 10% ya rasilimali za mfuko. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria za mifuko ya hifadhi ya jamii zinaruhusu wanachama kutumia sehemu ya mafao yao kama dhamana kwa ajili ya kujipatia mkopo wa nyumba kutoka katika mabenki na taasisi za fedha nchini ili kuwawezesha kuboresha makazi wakati wa kipindi cha utumishi wao. Aidha, kanuni namba 24 na namba 25 ya kanuni mpya za mafao ya hifadhi ya jamii za mwaka 2018 zimetoa wigo mpana zaidi kwa wanachama waliochangia kwa miaka isiyopungua 10 kuweza kupata huduma hii tofauti na hapo awali ambapo ni wanachama waliokuwa wametimiza umri kuanzia miaka 55 ndio waliweza kupatiwa mikopo ya kujenga nyumba.
Kuwa mtumishi anapokuwa anaajiliwa, mara ya kwanza kabisa na kwenye salary slip yake inaonyesha muda atakaostaafu, hivyo inakuwa sio swala ambalo ni la ghafla, lakini serikali imekuwa ikichelewesha sana kuwalipa watumishi hawa. Je, serikali haioni sasa ni wakati mwafaka inapokuwa imesababisha ucheleweshaji wa mafao kwa watumishi wa umma inatakiwa iwalipe kwa riba? Swali la pili, katika halmashauri ya Mbozi kuna watumishi 35 wamestaafu toka Septemba 2018. Hadi sasa hawajalipwa fedha zao na wanaidai serikali na wanaishi maisha magumu sana. Je, ni lini sasa serikali itaacha kuwatesa watumishi hawa wanaoishi maisha ya taabu sana kwa sababu ya ucheleweshaji wa fedha zao?
Napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Paschal Haonga, mbunge wa Mbozi, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika swali lake la kwanza amezungumza kuhusu ucheleweshwaji wa ulipaji wa mafao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa sheria ambayo tumeipitisha hapa ndani bungeni hivi sasa inautaka mfuko kulipa mafao ndani ya siku 60 mafao ya mstaafu. Mheshimiwa Mwenyekiti, zilikuwepo changamoto nyingi hapo awali, nyingi sio kwamba zinasababishwa na mfuko husika, lakini pia wale wastaafu katika namna moja ama nyingine katika uandaaji wa nyaraka na kufuatilia taarifa zao imekuwa pia ikileta changamoto. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuunganisha mifuko hii na kwa kutumia sheria mpya, hivi sasa PSSSF wameweka utaratibu na moto wao ni kwamba wanalipa mafao tangu jana. Kwa hiyo nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge ya kwamba hivi sasa zoezi la ulipaji wa mafao kwa wastaafu linafanyika kwa kiwango kikubwa sana na kwa idadi ambayo nimesema ambayo tayari wamekwisha kulipwa. La pili, kuhusu watumishi katika jimbo lake la Mbozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu hii inakwenda ni case by case, nisisemee kwa ujumla, lakini Mheshimiwa Haonga, nichukue tu fursa hii kuambia kwamba ofisi yetu iko wazi. Kama kuna madai ya watumishi ambao mpaka hivi sasa bado hawajalipa mafao yao, basi unaweza kuiwasilisha ili sisi ofisi ya Waziri Mkuu tuweze kufuatilia mkoa husika, tujue changamoto ni nini, na baada hapo tuweze kutatua changamoto yao. Lakini ni dhamira ya serikali kulipa mafao yao kwa wakati kabisa ili kuwafanya watumishi hao waishi katika maisha ya amani.
Subscribe MCL Digital.